Meru County a beacon of hope.
Polisi katika eneo la Naivasha wanamzuilia mwanamume mmoja aliyejifanya kuwa afisa wa jeshi na kunasa bastola, huku katika tukio lingine polisi nao wakinasa bangi yenye thamani ya shilingi milioni 4 iliyokuwa ikisafirishwa kutoka magharibi mwa Kenya kuelekea hapa Nairobi. Mshukiwa huyo anadaiwa kujitia kikangoni baada ya kujiwasilisha katika kituo cha polisi akijitambulisha kama afisa wa jeshi, akiomba kupewa stakabadhi za polisi kumsaidia kupata kitambulisho chake cha jeshi alichodai kwamba kilipotea. Kulingana na OCPD wa Naivasha Anton Keter, aligundua kwamba mshukiwa huyo alikuwa mhalifu na anahusika katika visa kadhaa vya ulaghai. Polisi sasa hivi wanamtafuta mmiliki wa gari lililokuwa likisafirisha bangi, huku aliokuwa wameabiri gari hilo nao wakitoroka na kuacha stakabadhi zao.
And we've been very successful in our operations, whereby we were able to arrest some criminals on various crime activities within the area. One being bank dealers at Bangi. Through our intelligence, we were able to ambush one vehicle that was ferrying some kilograms of bank. The vehicle was from Bungoma, I think headed to this area, and we were able to get the vehicle, the bank. That was 6 bales of bank and some stones. It was measuring around 130 kgs, but unfortunately the culprits managed to escape. But we have the vehicle, the bank here with us, and we are still looking for the suspects. They are still at large.
Na mtazamaji, ni kurejeshe katika